Wewe achana naye tu. Wewe kama unaenda utaenda kimpango wako na mimi naye nitaenda kimpango wangu. Mimi nikasema basi sawa, hamna shida. Kwa sababu mzee mchungaji alikuwa ameniambia nije nijiandae, nikasema basi sawa, hamna shida. Nikajiandaa nikaenda. Nilipoenda akanipatia hela, nipatia ilikuwa kama laki, vile vifaa vilikuwa vinagharimu kama 130,000. Basi yeye akawa amenipatia 160,000, akaniambia 20,000 utaweka mafuta, hii hapa 10,000 itakuwa ni ya mfukoni, lolote linalotokea njiani una chochote. Basi ikawa nimeondoka. Basi katika kuondoka pale, ila naondoka nimefika maeneo ya kituo, maana kule kulikuwa hamna sheria, walikuwa wanauza petroli kwenye vidumu tu. Basi nikafika pale nikachukua mafuta lita 5 nikaweka mle. Nikaanza safari. Wakati niko njiani nikasikia simu inaita, maana simu yangu ilikuwa nimeweka vibration. Simu ikaita. Simu ilivyoita maana mke wake nilikuwa nimesave mama mchungaji. Mama mchungaji kuipokea simu akasema uko wapi? Nikasema mimi ndo naondoka hapa. Akasema unaenda na gari au unaenda na pikipiki? Nikamwambia mimi naenda na pikipiki. Nikafikiri kwamba unaenda na gari ili tuende wote. Masuala ya pikipiki mimi pikipiki waga sitaki kuna nini kupigwa na upepo. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia, akaniambia utakapofika mjini baada ya kumaliza kuemea vitu hakikisha umenitafuta. Tunakumbuka nilikwambia kwamba nina maongezi na wewe. Nikamwambia yeye na maongezi. Nikamwambia yeye nakumbuka. Basi sawa, jitahidi kama ni maongezi leo basi tuyamalizie huko huko, sababu ni na maongezi ya maana usiyadharau. Nikamwambia basi sawa, hamna shida yoyote. Basi mimi nikawepo pale nimekaa nimesikilizia pale, baadaye nimeemea pale nimemaliza, mara kidogo simu ikaita, tumeshamaliza. Nikamwambia ba, ikibakia kitu kimoja tu hapa, na nazunguka kuna maduka naona kama vile kinachengana na ile bei ambayo mimi niliambiwa, kwa sababu na ule mpira ulikuwa unauzwa shilingi 45,000 na yule mzee yeye alikuwa amenipatia shilingi 40,000 na akijua kwamba ni shilingi 40,000. Sasa nikawepo pale mimi nakaa nasikilizia hapa, nikazunguka duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne ndio nikawa nimepata. Basi nilipopata nikampigia simu. Nikamwambia nimekamilisha, umeona, nimeshakamilisha vile vitu. Basi akaniambia mimi niko sehemu fulani njoo. Nikamwambia haya basi sawa. Nikafunga vile vitu kwenye pikipiki, maana nilikuwa nimeviweka kwenye box. Nikafunga vile vitu kwenye pikipiki, nikaenda mpaka akanielekeza, nikapotea potea kama safari mbili naelekeza. Bahati nzuri nikaja nikamfikia alipo. Basi cha kushangaza zaidi yule mama mchungaji, na pia alikuwa sio mtu wa umri sana kusema kwamba huenda ni mtu wa umri. Kipindi kile nadhani ilikuwa ikienda sana miaka 32, ikienda sana 35. Na alikuwa na watoto wawili tu, wa kike pamoja na wa kiume. Wa kwanza alikuwa anasoma darasa la 5, wa pili alikuwa anasoma darasa la kwanza. Umeona, alikuwa amepishana hivyo. Kwa hiyo alikuwa sio mzee sana, alikuwa sio mzee sana. Kwa hiyo mimi nilimheshimu tu kwa kumuita, unapokuwa unaona sehemu mtu unaishi na mazingira na mtu mwenyewe unaishi naye. Kwa hiyo kuna heshima fulani lazima utampatia. Na kitu ambacho pia kilinishangaza kwa yule mama baada ya kunipigia simu, mazingira aliyopo baada nilipoenda mazingira aliyokuwa, alikuwa mazingira ya baa na alikuwa anakunywa bia. Umeona? Basi mimi nilipofika pale, yani kwanza mazingira, yani nilipoanza tu kuingia mazingira yenyewe niliwacheki mazingira yenyewe alivyo. Nikasema hapa si ni baa hapa. Na mama hapa. Basi alikuwa amekaa kwenye kona moja ambapo mimi nilivyoingia sikuweza kumuona. Basi mimi nikampigia simu nikamwambia uko wapi? Akaniambia vuka akaunti hiyo, kuna niko kwenye ukumbi wa pili huku nyuma. Kwa hiyo utanikuta huku nyuma. Kwa hiyo nikazunguka nikamkuta amekaa yuko na rafiki yake, walikuwa wawili. Basi nimefika pale nikakaribishwa, wote walikuwa wamevaa hadi bia zimewekwa mezani, bia zimejaa mezani, walikuwa wanakunywa na lili kipindi kile ilikuwa hii hapa bia wanaita Kistolite. Umeona? Basi nikawepo niko pale wamezungusha zao pale, nikafika pale nikawasalimia. Mimi nilikuwa nimekaa, yani bado niko nashangaa kwa sababu ya kitu ambacho nilichokiona ni kitu ambacho mimi hakikuniingia akilini, lakini pia nikakaa nikarudisha akili nyuma, nikauliza kwamba yani nikajiuliza na maana kile kitu ambacho mchungaji anachokifanya, ule uovu anaofanya, au anajua ndio maana kila mtu ana maisha yake, kwa nini yule anafanya hivi na huyu naye anafanya hivi?
Basi nikajioji maswali mengi nikiwa pale baada ya kuwasalimia pale nini nimekaa. Sasa nawaangalia wanapiga piga story, nikakuta kama vile wameshaanza kupendeza pendeza fulani. Sasa mimi nikawa nawaangalia bwana, nikamwambia vipi, mbona unatushangaa? Tumekuwa gazeti. Ambia hamna, mimi siwashangai, naangalia tu naona mko watu wawili alafu mmejaza meza karibia bia 10 na kitu, najiuliza hawa wapenda sifa wa wapi tena? Umeona? Ambia sio wapenda sifa, sisi tumeshazoea, sisi tunachukuaga crate hii unayoiona hapa hivi. Hii tumechukua crate, sisi hatununui si bia moja moja, si ngapi tuanze kusumbua mhudumu. Sisi hatusumbui mhudumu. Crate hii hapo vunguni. Kweli kwenda kucheki chini ya meza kuna crate. Sema basi sawa. Akaniambia karibu unatumia nini? Mimi nikamwambia mimi natumia soda. Mke mchungaji akoropoka, acha ushamba. Unatumiaje soda wewe? Kwani ni mtoto? Watoto wanatumia soda na wewe unatumia soda. Mara kidogo na yule mwenzake naye akanirukia pale. Mambo gani? Mbona unaonekana mjanja kumbe una ujanja wote hata ushamba na nini? Nikashambuliwa pale na maneno hapa na pale. Ikabidi mimi mwenyewe nijikubali, nikamwambia nyewe sema tu hamnijui mimi. Kwa hiyo mnaniita mimi mshamba, mimi nawaangalia tu. Nafikiri kwamba maisha mnaoishi yenyewe mnaona kwamba maisha kwamba mimi siyawezi au mnanichukulia poa baada ya kuona mazingira ambayo mimi naishi na nyie au jinsi tulivyokutana na nini na yani mfumo wa ule maisha niliyokuwa naishi pale ni kama uliwachanganya, kwa sababu baada ya kufika pale mimi nilibadilika na kuishi, yani nakuwa mtoto mstaarabu sana yani. Yani nilipoa, yani kila kitu wewe ukiniambia mimi nafanya, yani hata kama iwe kazi ngumu. Sababu ilifikia sehemu hata wale wafanyakazi waumini wa pale, mtu alikuwa anahitaji mtu akamfanyie kazi iwe ya hela iwe ya mimi nikisikia tu anatafuta mtu akumfanyia kazi, mimi namfuata namuuliza, mama nasikia una kazi, ni kazi ya hela au ni kazi ya bure? Yeye mwenyewe akifikia nakwambia kwamba ni ya hela, ni ya bure. Nikisikia ya bure tu mimi, yani iwe ni kazi ya bure iwe ni kazi ya hela, mimi nafanya. Kwa hiyo nitokea kupendwa na watu wengi kutokana na mfumo jinsi nilivyokuwa naishi. Kwa hiyo mtu angeweza kutokea akawafunulia ukurasa maisha yangu jinsi ilivyo, basi wasingeweza kunishambulia na yale matusi. Mimi nilizoea, nilibidi niwazoee tu na kubaliana, najua tayari umeshapendeza na mambo mengi, na wao pia wananichukulia mimi poa. Akasema hamna noma. Kaambia mimi natumia Balimi. Kaagiza Balimi. Kwanza nilipoleta Balimi, wewe si umesema wewe hautumii, unakunywa soda. Nikamwambia si nimesema mimi ni mtoto. Sasa mtoto na mimi hizo bia mnazokunywa hizo sijui kinanili hizo Castle Lite. Hizo Castle Lite ni bia za kike, hizo hawezi kunywa mwanaume. Umeona? Kwa hiyo mimi nakunywa Balimi, bia mkulima. Umeona? Kwa hiyo tufike sehemu basi kila mtu aheshimu. Kwa hiyo nini hamna, sijui nini wewe tumia hizo natumia. Mimi siwezi kutumia Castle Lite, siwezi nikalewa kwanza. Nitachukua muda wapi? Watu ambao mnaongea, mnafunga tu, mnajua mnaongea tu, mna uwezo wa kunywa, ndio vichwa panzi, bia mbili tu umebebwa. Kaambia hamna, mimi niko fresh. Basi utani utani ukaendelea hapo na pale. Mwisho wa siku kumbe wakaona wananihesabia. Kweli wakawa wanajua huyu mtu ngoja agonge ya kwanza, agonge ya pili, agonge ya tatu, umwangalie atakueje. Kumbe hawajajua kwamba kwako na konki. Basi baada ya kugonga ya kwanza, ya kwanza yenyewe nilikata kama mara tatu hivi kwa imeisha kwanza. Yaani ilibidi niwashangaze kwanza. Umeona? Yaani ilibidi niwashangaze wakasema, hiyo bia umekunywaje wewe? Ambia mhudumu leta bia. Basi mhudumu akaja na bia moja akaambia hivi, wewe nenda kalete bia tano. Na ile moja iliyokuwa imenanili pale sita na ile niliyokunywa saba. Yaani jumla zilikuwa zimekaa bia sita ambayo nimemaliza moja ambayo ni ya saba. Basi nikawa nimekata bia ya pili, bia ya tatu, nikawa nimewasikilizia. Alafu nikawa sasa yani nilivyoanza ile bia ya tatu. Sasa nikaanza kama vile kweti nimelewa na nini, yani sielewi, yani nafanya vituko vituko vya ajabu, mara niamke nianze kucheza na nini. Shaka, si unaona tulikwambia ona sasa utatuaibisha, tulia basi, tulia. Yani mimi ndo sielewi, yani nimeshawekia. Basi mwisho wa siku baada ya yule mke wa mchungaji kuona mimi nimeshakuwa na hali ile, akaona huyu tayari ameshafanyaje, ameshalewa. Kwa ile sehemu niliyokuwa mimi nimekaa, umeona sehemu niliyokuwa mimi nimekaa, kwa sababu wao ilikuwa imekaa meza, tulikuwa tumekaa tumeangaliana, wao wamekaa hivi, mimi nimekaa. Sasa baada ya vituko vituko na nini, yule mke wa mchungaji akawa amehamisha kiti amekileta hapa hivi ile karibu yangu. Ngoja nikae naye, unajua huyu anaweza kapandwa na kichaa akaamka akaanza kukimbia, ngoja nikae naye, akitaka kukimbia namshika shati.
Kama niko pale nasikiliza. Sasa mimi nataka nione kwamba hawa wana nia gani na mimi. Umeona? Na pia huyu mke wa mchungaji ana maongezi gani na mimi, sababu hauwezi kuniambia kwamba una maongezi na mimi alafu nikukute baa mke wa mchungaji alafu unakunywa bia. At least hata ningemkuta anakunywa soda nisingeweza kumshangaa, kwa sababu huwezi kuingia baa unywe soda uonekane ni wa ajabu, sababu huwezi kuwa ajabu sababu vitu vile vinauzwa mle, watu wanaruhusiwa kuingia watu wowote wale. Umeona? Kwa hiyo ningemkuta anakunywa soda nisingeweza kumshangaa, lakini kwa vile nilimkuta na mazingira ya bia, kwa kweli mshangaa. Mimi nikaenda tu kusikilizia pale. Baadaye alipokuja akakaa pale, akaanza kuniambia, oh Sinya, sasa mimi nilikwambia usilewe, usikwambia usilewe, umelewa, sasa utaongeaje na mimi? Sasa mimi nikawa nimemtia, bana niache bana, usinisumbue nini? Nikamwambia, ananiambia taratibu basi, taratibu na maongezi na wewe. Sasa nilikwambia na maongezi na wewe, mbona tena umekuwa yani sini? Ndio maana mimi nikakwambia kwamba wewe ni mtoto. Sasa ona, ningejua hata uko hivyo ungeishia moja tu ukarudi nyumbani au mbili. Nikamwambia basi sawa, niambie tu basi, ngoja nijitahidi, hebu niletee maji kwanza. Sasa akaniletea maji makubwa ya baridi, nikawa nimekunywa. Nikawa nimekunywa ile nusu, nikawa nimetulia. Baada ya kugonga ile maji niyashika, nikamimina, nikamimina, nikamimina. Baadaye nikaweka ile kopo, nikawa nimetulia. Basi nilivyoweka ile kopo nikawa nimetulia, nikatulia kama sekunde kadhaa. Alafu nikamwambia, unasemaje? Kaniambia bana, mimi bana Sinya, mimi siwezi kuua na kona kona zote. Mimi ni mtu mzima. Na hata wewe sasa hivi hapo ulipo wewe ni mtu mzima. Wewe unaweza kumpa mtu mimba wewe? Nikamwambia mimi kumpa mtu mimba nina uwezo ndio. Nikamwambia una uwezo wa kumpa mimba. Sasa kama una uwezo wa kumpa mimba mtu, basi uwezo wako wewe umeshakuwa wewe ni mtu mzima sasa hivi. Nikamwambia yeye mimi ni mtu mzima. Sema sasa sikiliza nikwambie, unajua siku zote sisi tumeishi hapo. Na wewe umekuwa ni mtu wa tofauti sana kwetu. Umeona? Na nashangaa sana mzee wangu mimi hajawahi kutokea kumpenda mtu kijana ambaye kama wewe, sababu kwa muda ambao umeishi naye na kwa mahusiano ambayo mmekuwa naye, mpaka mimi mwenyewe najishangaa kwamba imekuwa vipi mpaka mzee amekuamini vile, kila kitu, yani kila kazi ya mzee anakupatia ni wewe, wakati awali kabla ulikuwa hujaja alikuwa nao vijana na ndio alikuwa anafanya nao kazi na anawaagiza hapa na pale, lakini kutoka amejuana na wewe kwa muda mfupi, yani umeonekana kushangaza hata raia wanaotuzunguka hapa. Yani umebadilika sana. Umemfanya yule mzee kubadilika mpaka yani kuona watu wengine ni watu wa kawaida. Kila kitu ni wewe. Hata unaweza kuwa tumekaa tunaongea naye ukashangaa tu unaongea naye shangaa amekutaja tu jina. Umeona? Nikamwambia ni vizuri, unajua kuna maisha bana, unapokuwa unaishi na watu unaweza kukutana na watu damu imeelewana na nini, mkafanya kazi mpaka kwa kuamini na nini, maisha yakaendelea. Akaniambia sikiliza nikwambie, unajua mimi nilichokuitia hapa nadhani unaelewa chochote kile kinachoendelea. Umeona? Chochote kile kinachoendelea nadhani unakifahamu. Mimi kwa kweli mume wangu ni ile kazi unaoifanya ninaelewa chochote kile anachofanya, na alikuja akaniambia kwamba wewe ni kijana shupavu na maelekezo wewe ni mwepesi sana na maelekezo. Unapokuwa umepewa maelekezo, yani unapokuwa umepewa maelekezo hujawahi kukosea katika kazi yake. Na kutoka umekuja na mipango ambayo wewe ulikuwa nayo mpaka sasa hivi, yani wewe umekuwa ni mshawishi wa watu wengi sana kuja kwenye kanisa lake kutokana na kazi yake jinsi ilivyo. Lakini unajua sisi, mume wangu mimi ni mfanyabiashara. Umeona? Mume wangu mimi ni mfanyabiashara. Sasa kama mfanyabiashara, sisi tumekuja kutafuta hela. Umeona? Sisi tumekuja kutafuta hela. Kwa hiyo namna jinsi walivyokueleza ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa namna hiyo. Ila pamoja na hayo, hayo ni mambo ya maisha. Sasa tunarudi kwenye maisha mengine. Kaniambia bana, mimi Sinya nakupenda na ninahitaji niwe na wewe kwa lolote lile. Mimi nakupenda, yani huwezi amini, yani mimi nakaaga na kuwaza sana wakati wote. Kaambia mchungaji, hebu acha usije ukaniletea balaa. Kaniambia hamna balaa lolote, sababu mimi tayari nilikuwa nimesha kama vile nimejifyatua akili, sababu kunionekana kama vile nimelewa sana, lakini sikulewa, nilitaka tu nimuone huyu mwanamke ana maongezi gani na mimi. Basi mimi nikamwambia mchungaji, acha usije ukaniletea nini? Ukaniletea matatizo. Kwanza kumbuka mume wako ni mtu ambaye tunafanya naye kazi moja.
Na kazi tunaoifanya sisi ni kazi ya kitofauti sana, ni tofauti na watu wanavyomuelewa. Umeona, nadhani wewe mwenyewe unalielewa na alisha kueleza kila kitu unaelewa. Kwa hiyo na mume wako najua kabisa ni mtu wa design gani. Na wewe hicho kitu unachonieleza, yani ni vitu viwili tofauti, yani sielewi kabisa, sijui au umenichoka tu nyumbani kwako pale, unataka unifukuze nyumbani kwako pale kwa design hiyo, au una maana gani na mimi? Yaani unajua sikuelewi unachozungumza. Kaniambia sikiliza nikwambie bwana Sinya, ninachokiongea mimi elewa kabisa nimemaanisha. Umeona? Na ni kitu ambacho kiko serious kabisa. Na ninachokuambia na ninachokueleza ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Kwa hiyo mimi kukueleza kitu kama hicho, na najua kabisa kwamba ni hatari, ni mtu ambaye anafanya kazi na mume wangu na kazi yake anayofanya ni hivi ni hivi, ni kazi za hatari. Kwa hiyo na najua kabisa mimi ni mwanamke. Na mimi ni mwanamke, si wanawake tuna plani nyingi sana. Umeona? Mimi na uwezo wa kuishi na wewe na mume wangu asielewe chochote kile. Nikamwambia sikiliza nikwambie, ni kama ulivyosema kwamba mimi ni mtu mzima, na kweli mimi ni mtu mzima. Ninaelewa kibaya na kizuri. Unajua mtu akishakuwa mtu mzima ni yule anaelewa kitu kibaya na kizuri. Kwa hiyo kama ninaelewa kitu kibaya na kizuri, basi mimi katika maisha ya upenzi nilishaishi sana. Alafu mapenzi mimi alishaniletea matatizo mengi sana. Alafu pia na mapenzi ndio ilinifanya mpaka sasa hivi mimi niwe hapa. Na maana kwamba pasipo mapenzi inawezekana mimi nisingekuwa hapa na tusingeweza kuonana. Lakini kwa vile mapenzi ndio yalisababisha mimi mpaka leo nikimbilie sehemu ambayo sina ndugu, sina nini, yani sina jamaa yoyote, na kuja kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi amini, mimi mwanamke kama mwanamke ninamuogopa sana. Yaani ninamuogopa mno. Yaani ni mtu ambaye kwanza sasa hivi nafasi ya mwanamke kwangu ni ndogo sana, kwa sababu nikizingatia katika maisha yangu mwanamke amenifaidisha sana, yani amenifaidisha sana. Kila ninapojaribu nikiangalia, kila ninapojaribu maisha yangu nilikopita, nilikotoka na nini, nikiangalia tatizo kubwa lilikuwa ni mwanamke. Sasa kama tatizo ni mwanamke, kwa nini niendelee kuwa na wanawake? Kwa hiyo mimi sasa hivi ninatafuta pesa. Najua nikishapata pesa basi hivyo vitu vingine vitakuja kujitokeza, lakini nikisema sasa hivi niunganishe vitu viwili kwa wakati mmoja, nitashindwa kusimamia sehemu moja. Huku na mapenzi, huku ninatafuta pesa, na pesa yenyewe na kibarua, sio kwamba labda nina kazi ya kueleweka, huenda nimefungua ofisi na ofisi na nini. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano pia lazima lazima kuna ngazi fulani ambazo umezipitia ili uweze kuenjoy maisha. Mimi sasa hivi hata mpenzi nitakuwa mpata ni kama ni shida tu, kwa sababu nikizingatia kipato changu mimi ni kidogo sana. Umeona? Ni kidogo sana. Kwa hiyo nitashindwa kuigawanisha hapa na pale, nitaiweka wapi? Kwa hiyo ilinipelekea sehemu kufeli kila wakati, kwa sababu kuzingatia sana wanawake kuliko kazi. Umeona? Yaani wewe una kipato cha shilingi 8,000 kwa siku, alafu una wapenzi zaidi ya watatu. Sasa wapenzi zaidi ya watatu, hata kama akikuomba 1,000 moja tu ya vocha ni shilingi 3,000. Aya, 3,000. Bado wakati huo huko una mambo yako na masera zako, shilingi 5,000 ni ndogo. Kwa hiyo lazima utajikuta unaingia kwenye habari nyingine. Kwa hiyo mimi nilijikuta ninaharibu maisha yangu sababu wanawake. Nikamwambia mama mchungaji, mimi kama utanielewa vibaya sawa, utanielewa, lakini mimi mwenyewe binafsi hicho kitu sikiafiki kabisa, yani sipo tayari kabisa kufanya kitu kama hicho. Kaniambia unajua wewe umeshalewa ndio maana tu unaropoka, labda unachukulia kwamba hichi kitu ni masiara, wewe nakutania au nakupima. Mimi hata kama tukiamka kesho asubuhi, basi kitu nitakachokueleza, hata kama sijanywa kitu chochote, kitu nitakachokueleza mimi ndio hicho hicho. Umeona? Wewe zingatia, mimi naamini nitakulinda na nitahakikisha hautapatwa na shida yoyote ile. Niamini mimi ninachokwambia. Umeona? Niamini mimi. Akasema mimi nikaambia okay, isiwe shida sana na nisionekane wewe nimekupinga sana. Hebu basi naomba nipatie muda. Kwa sababu lazima nikae nitafakari hili jambo, na pale nitakapochukua uamuzi nijue kabisa nimechukua uamuzi ambao ni sahihi. Kama lolote litakalokuja kutokea juu yangu mimi, basi nisiwe na majuto sana, kwa sababu ni kitu ambacho nimekaa mimi mwenyewe, umeniingizia mada, nimekaa nimefikiria, basi na kuifafanua na kuikubalia, basi nimefikiria kwa kina, nimewaza kwa kina sana na kuitolea jibu ambalo ni sahihi. Naomba tu nipatie muda.
Basi yule mama mchungaji hakuwa na shida yoyote wala nini, na hakutaka kunilazimisha tena baada ya kumwambia hivyo. Basi nikawa tumeendelea kunywa pombe, kuangalia muda saa 8 na saa 10 natakiwa nimeshafika niende shambani kumwagilizia bustani. Sasa nimeshanunuliwa pombe, nimeshalewa. Na wale wakina mama, yule mama mchungaji na rafiki yake na wenyewe wako tilalila. Umeona? Yaani ifika pale zile bia 7 zenyewe, zile bia 6 zilizokuwa pale nijikuta nimekunywa bia 6, nimebakiza bia 1. Bia ile nyingine nilifungua tu. Siku nakuja kwa diswa siku ya pili sasa na mhudumu wa ile baa kwamba nilivyoifungua nilinywa pafu hilo pafu moja, alafu baadaye niliifunika ile bia. Sasa wakati ninaondoka nilikosea, baada ya kutokea mlango wa kawaida nikawa ninatokea tena nikaenda kwenye sababu ile baa ilikuwa na sehemu ya huku nje kulikuwa kuna mgahawa na kwa ndani mle kulikuwa kuna baa inauza vinywaji na nini, pia kulikuwa kuna vyumba vya wageni. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka nje nikawa nimerudi kwenye vyumba vya wageni huko. Sasa yule mama akanifuata kule. Umeona, alivyonifuata kule alinikuta mimi nimekaa, yaani nimeegemea ukuta, yaani nimezima, yani sielewi. Umeona? Sasa yule mama akang'ang'ana pale na mimi kuniamsha pale, lakini jitihada ziligonga mwamba kwa sababu tayari nilikuwa nimeshasizi. Umeona? Kwa hiyo kilichoendelea ni simulizi tu asubuhi ndio nilikuja kusimuliwa na watu, isee jana umefanya vituko 1 2 3. Sasa wakati mimi nimezima, kumbe yule mama ndio alitumia ile nafasi pale. Akachukua chumba, akalipa rafiki yake naye akamchukulia chumba, akalala. Basi mimi akawa amechukua chumba na amekuja kulala na mimi. Sasa wakati mimi niko nimelala tu nini fresh na nini, shazima sielewi na nini, nimekuja kushtuka saa 12 asubuhi. Ile kushtuka sana najigeuza hivi, ile uchovu na nini najigeuza geuza hivi. Mara nikagusa kama mtu, huyu mbona ni mtu huyu? Sasa namshika sana sana, najiuliza sasa bado na wenge wenge ile. Nigeuka hivi sasa kuangalia angalia hivi. Niko wapi hapa kujicheki? Niko kitandani. Cheki, mbona hii guest? Basi wakati natamaki sasa naangalia sasa ile narudisha macho hivi. Namcheki sasa mke wa mchungaji. Umeona? Namcheki mke wa mchungaji amelala, yani amelala na tumejifunika shuka moja, uchi wa mnyama isee. Kaka nikajiuliza isee, ni nini ambacho hicho kimetokea? Basi nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, umenifanyia nini hichi? Akaniambia nyamaza tu tusiongee. Nikamwambia mama, umenifanyia nini? Yaani mimi sikuelewa, sikufanyeje, yaani kilichotokea mimi sielewi. Sasa kilichonishangaza zaidi kwa sababu mimi nilikuwa nimelewa na sikuwa ninaelewa chochote kile kinachoendelea. Kilichonishangaza zaidi baada ya kumuuliza yule mama ni basi sasa wakati mimi narumbana naye namuuliza mama mchungaji, mbona umeforce vitu ambavyo yani ambavyo mimi sivielewi. Alafu sasa kumbuka kwamba wewe umeondoka jana wewe umetoka kule nyumbani umekuja mjini. Haya, mimi naye nimetoka kule nimekuja mjini, na mimi nilikuwa natakiwa nije niemee nirudi, lakini wewe umesababisha nimelewa mpaka nimelala na hapa na naamka asubuhi nimelala na wewe pasipo kuelewa kwamba nimelala na wewe. Ni kitu gani hichi ambacho wewe umenifanyia? Hichi kitu mimi sijakipenda kabisa. Akaniambia kumbe ndo maana ulikuwa unajidaidai. Kumbe najidaidai. Akawa amenyamaza. Akaniambia sasa sikiliza nikwambie. Wewe ni mtu mzima. Na chochote kile unachokiona hichi hapa na nini kimetokea, si tulikuwa kwenye makubaliano. Ungekuwa umekataa kwamba hunifikirii, mimi nisingeweza kufanyia kitu kama hicho. Lakini kwa vile wewe mwenyewe umeniambia kwamba uliniambia kwamba utanifikiria. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja umeshanikubali. Kwa hiyo itabidi unisamee tu kama yote inatokea, lakini mimi sijafanya na wewe chochote kile, ili mradi tu mimi nilikuwa nataka nikulinde tu hapa, hata kama lolote linalotokea, kwa sababu wewe unaonekana ni mgeni wa pombe, unaweza hata ukazidiwa usiku ukashangaa umefia. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaja kulala na wewe pamoja ili nikuangalie utakuwa na hali gani, maana ulewa sana.
Sasa mimi nikamwambia sasa hata kama ni kuniangalia ndo ulale na uchi kabisa na uvue nguo zote. Akaniambia mimi kwangu kulala kawaida mimi nimeshazoea, yani hata kwangu pale mimi nalala tu muda wote nalala uchi, mimi sijai kuzoea kulala na nguo, hata mume wangu analijua hilo. Sema basi sawa. Lakini nimechoka sana, nimechoka sana. Sasa baya zaidi ambacho mimi kilichoniuzi zaidi, sasa wakati tunaongea tulikuwa bado kitandani. Sasa wakati nashuka sasa niende nje, maana ile loja ilikuwa ni zile za kizamani, choo iko nje. Umeona? Kwa hiyo yani kila kitu ni nje. Sasa wakati natoka kujisaidia, wakati nashuka kutoka kwenye kitanda, kwenye kona ya kitanda hapo hivi nikaona kondomu iliyotumika. Kana angalia, hii si imetumika hii, nikamuuliza wewe nani katumia hii? Basi yule mwanamke alibaki kunicheka tu. Umeona? Alibaki kunicheka tu, nikasema haya. Basi poa, hamna shida. Nikasema kwa vile mwenyewe mimi sasa nikakaa nikajiuliza, hata kama imetumika ina maana mimi nilifanya bila, ina maana nilikuwa kwenye hali gani ile ya kufanya mapenzi pasipo kujitambua kwamba ninafanya hichi. Mpaka ina maana nilikuwa hizo pombe zilikuwa nini, nilikuwa nimelewaelewaje hivyo? Mbona sio kawaida yangu? Yaani sio kawaida yangu kabisa, maana yani nilizima hata mapenzi na huyo mwanamke, sijui nilifanya naye saa ngapi. Mpira tu ndio ulionishika. Mimi nilimuuliza yeye mwenyewe, lakini aliniambia kwamba wewe usio na wasiwasi, hatujafanya chochote. Yaani hatujafanya chochote kile. Sasa kilichonishtua ni kile naenda kushuka hivi, nauona ule mpira pale alafu umetumika. Nikamuuliza huo mpira umetumiwa nani, ndo akaniambia, ndo akaanza kucheka. Kucheka mimi anyway hamna shida yoyote. Nikaanza zangu nimetulia. Basi nikaenda nikaoga, nikaja pale nikamgombeza gombeza pale, nikamchenchia chenchia pale, nikampa mabango, mimi nikaondoka. Lakini wakati naondoka akaniuliza kwamba sasa unaondokaje wakati hata hujazimua na hujanywa hata supu, maana ukishakunywa lazima asubuhi amke na supu nini, jiweke fresh, hata kuwa mshamba mshambo na wewe unawahi nini. Mimi nimekwambia kwamba mimi yule ni mume wangu, mimi ninamjua mimi. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kile. Na hapo na ili ukitaka unijue zaidi, sasa ipo siku tu akuletee noma au akubadilikia au alete mchezo kaanza kukuuliza sio mbona umezoea na mke wangu na nini, ndio utakuja ujue mengi zaidi, kwa sababu wewe haujajua mengi zaidi kutoka kwa mchungaji wenu. Lakini mimi na yeye tulikotoka mpaka tulikofika hawezi kuongea lolote lile, na mimi ndo maisha yake. Kwa hiyo mimi ndo maisha yake, na ndio maana unaona hata nifanye nini nifanye nini ananisikiliza ni mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikamharibia wakati yoyote yule, na naweza nikamweka sehemu mbaya. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kwamba mimi nitakulinda na usio na wasiwasi yoyote. Mimi nikamwambia mama, nakuita mama japo hauna umri wa kulingana na mamangu, lakini kutokana na umri wangu mimi, wacha nikuite tu mama. Nikamwambia mama, hicho kitu ambacho tumekifanya leo, basi naomba kisijirudie tena. Na kama ikitokea mimi kunilazimisha niishi katika maisha yako, basi elewa kabisa mimi nitaondoka na hautajuaga nimeelekea wapi, na hatutakuja kuonana tena, na ndio utakuwa mwanzo na mwisho kuonana na mimi na mzee wako, na itakuwa imefikia hapo. Basi yule mama akaibembeza bembeza pale na nini na nini, samee tu haya mambo yaishe, kama ni hivyo basi fresh, si unajua ndio maisha, basi hata mimi nikusikilize utakavyo mwenyewe. Basi mimi nikawa nimeondoka. Hata hiyo supu alikuwa ananiambia kanunulie sio nizimwe, nikamwambia utazimua mwenyewe na rafiki yako, kwa maana rafiki yake alikuwa hajaamka bado. Mimi nikawa nimeondoka. Basi nikawa sababu nilikuwa nimeweka mafuta furu. Nikawa nimerudi. Basi nilirudi nilifika kama kwenye saa 4 hivi asubuhi. Fika paka pale nyumbani nikamkuta mchungaji yuko pale anaota jua. Nikamwambia bwana Sinya vipi? Nikamwambia salama, shikamoo, marhaba. Ehe. Ulipotelea wapi bana jana? Umefanya nimelala na wasiwasi kweli. Nikamwambia mzee, mwisho bana, mimi nilienda huko nikakutana na rafiki yangu. Unajua mambo ya vijana nani? Akacheka pale. Najua tu. Najua tu, umeona. Kwa hiyo lazima utakuwa umefanyaje? Umepitia mambo yako. Najua bado una mambo mengi wewe. Nikamwambia ndio hivyo mzee. Haya, basi sawa mzee pale kamfungulia vitu akaangalia na nini kutokana na maelezo yangu niliyompa, akaniamini fresh, hakuna wasiwasi na mimi wala kuniuliza kwamba nimeonana na mke wake wala vipi. Basi akaendelea na maisha yake. Sasa kama kwenye saa 8 hivi mke wake akawa amekuja.
Kaka alivyokuja naye kwa maswali, basi mke wake kumbe aliaga, sijui anaenda kuna sherehe, anaenda na rafiki yake yule aliyokuwa naye. Kwa hiyo yeye hakuwa na maswali mengi zaidi ya kuambiwa tu vipi sherehe inaendelea, ilikuweje na nini, basi hivyo tu. Maisha yakaendelea. Wakati huo sasa najioji sasa hii kazi tunaendelea kuifanya tunaifanyeje? Kwa sababu na siku zenyewe zinavyoenda na nikikumbuka maneno yule mzee jinsi alivyoniambia, hii kazi kidogo imekuwa ina ugumu kwangu. Basi kaya pita pita kama wiki pale naiwaza, nilikuwa na dish dish naumwa, mzee akiniambia vipi mwendi? Nikamwambia mzee mimi naumwa na nini? Siku moja mimi niko zangu pale. Sasa siku hivyo niambia naumwa, akaniambia kwamba ngoja niende shambani. Umeona? Basi hivyo niambia niende shambani. Kwa sababu mimi pale mchungaji sasa alikuwa amenipa chumba chake naishi. Basi hivyo alivyoaga naenda shambani. Sasa kumbe wakati tumekaa, wakati tunaendelea kuishi, wakati tunaendelea kukaa, muda anaondoka tunaagana naenda shambani, mke wake alikuwepo. Kumbe naye anamlia hesabu mume wake. Umeona? Anamlia hesabu mume wake atoke aje getoni kwangu. Sasa muda mchungaji ameondoka, nikashangaa cha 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 cha, kama mlango tu ni mtu anasukuma mlango na kuingia ndani. Yaani alisukuma tu mlango na kuingia ndani, akaufunga ule mlango. Umeona? Ilikuwa kama kwenye saa mbili mbili asubuhi siku hiyo mchungaji ameondoka mapema tu. Naingia chap, afunga mlango. Mara kuangalia, sababu mimi bado nilikuwa nimelala, niliposikia mtu ananili. Anasukuma mlango, nikaenda kuangalia ni mke wa mchungaji. Ndugu yangu nilichoka jinsi alivyokuwa na kitenge chenyewe. Ana kitenge chenyewe. Umeona? Sasa nikamwambia mama, lakini huu mchezo wewe si ulikataa? Mimi si nilikwambia kwamba hizi mambo mimi sihitaji tena huu mchezo. Tukafika sehemu tukasema bana tufikie sehemu kila mtu aishi maisha yake, hizi mambo ziishie leo na usije ukakaa zikajirudia. Mimi sitaki matatizo. Akaniambia kwamba kumbuka hata mimi pia nimeshakuahidi hutaweza kupata matatizo, labda nife mimi ndio utaweza kupata matatizo juu ya mume wangu, lakini kama nipo uwezo ukapata shida yoyote. Basi nikaona ina shida sana, using'ang'ane na maelezo mengi. Yes amekuja eti, na ukizingatia siku za nyuma mlikuwa mmeshafanya nini? Nikiangalia mazingira yalivyokuwa, mazingira yaliyokuwa yalikuwa na ruhusu kwa kweli. Basi sikufanya chochote. Akajibu muda tunaongea kaisha kaa kitandani. Basi sorry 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 pale kaanza kunikumbatia na nini. Baadaye tukajikuta tumerudia tena ule mchezo. Basi piga show pale, piga show pale, piga show pale, baadaye ule mama akawa na akatoka. Sasa kumbe yule mama alivyokuwa anatoka ndio mchungaji naye alikuwa anarudi shambani, sio alikuwa amesahau nini kutoka shambani. Yaani ameingia tu, yani amekanyaga tu uwanja hivi, ila anapaki ile pikipiki, yule mama ndo anachomoka kutoka kwenye chumba changu mle. Umeona? Kumbe alipochomoka jinsi alivyokuwa, mchungaji alimuona. Sasa mimi huko nje sielewi lolote wala nini. Umeona? Sielewi chochote wala nini. Mimi niko zangu maana baada ya kumaliza yule mama kutoka, alitoka yeye akarudishia mlango. Basi mimi nilikuwa na pensi, nikavaa pensi nikaendelea kulala. Mara kidogo ule mlango yani ulifunguliwa na teke, yani nini nilisikia mtu anaingia nao mazima. Kushtuka hivi nikadesha nishtuka kushtuka hivi. Mchungaji pale pale nikaanza kutetemeka, yani nikatetemeka kweli yani. Umeona? Yani nikatetemeka kinoma yani. Yuko vipi? Mbona unatetemeka sana? Nikamwambia mzee, mimi mwenyewe hata sielewi. Mimi mwenyewe hata sielewi, yani si nikwambia naumwa sijui ni malaria imepanda, mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi. Malaria akasema hivyo hivyo. Malaria Nikamwambia yeye labda malaria. Haya sawa, ngoja nije nikuletee dawa ya malaria. Akawa ametoka nje. Sasa hivyo kwa ametoka nje sasa, kumbe alivyokuwa amepaki pale alimuona mke wake anatokea mle na mazingira aliyoyaona sio rafiki sana ya kutoka mle ndani jinsi alivyokuwa. Alafu ni ukiangalia ni kwa kisifa pale zile pale alionekana ni mama mchungaji.